Ghafla yule bibi akapiga chafya na kuamka, kisha akamuuliza Mwanamalundi, baja hali ya bayanda abalaha, akimaanisha kuwa wako wapi vijana waliokuwa hapa. Mwanamalundi akamwambia kuwa wale vijana wenzie wamekimbia baada ya kumuona yule kifaru. Bibi mganga ambaye muda huu alionekana kuwa ni mzima kabisa na hana majeraha tena, akaomba warudi eneo la tukio ili wakachukue dawa. Wakiwa njiani kurudi eneo la tukio, yule bibi mganga akamsifia sana Mwanamalundi kwa kumuita ni mwanaume kamili aliyekuja kweli kutafuta dawa. Bibi akaokota yale magome yaliyobanduliwa na kifaru kisha akaondoka nayo. Walipofika nyumbani, yule bibi akaamua kumwambia ukweli Mwanamalundi kuwa yule kifaru ni yeye mwenyewe bibi. Aliamua kujibadili ili kuwapima uwezo wao wa kuvumilia magumu. Kwa kuwa Mwanamalundi pekee ndiye alionyesha yuko imara zaidi, bibi yule alimtunuku dawa nzuri zitakazompa mvuto na nguvu katika ngoma zake. Wale vijana wawili walipitiliza hadi kwao bila kurudi tena kwa mganga. Bibi mganga alimpa masharti Igulu baada ya kumpa dawa. Bibi mganga alimzuia Igulu ama Mwanamalundi kumparaza mtu yoyote au kumwonyesha kidole. Iwapo atafanya hivyo, basi aliyeonyeshewa kidole atakufa hapo hapo. Mwanamalundi alipoweza kurudi kijijini kwake na kisha kucheza ngoma ya kwanza baada tu ya kurudi kutoka kwa mganga, alishinda. Kuna nyakati Mwanamalundi aliamua kucheza ngoma akiwa juu ya jiwe kubwa. Wakati akicheza ngoma hizo, nyayo zake zilionekana juu ya mawe aliyokuwa akitumia kucheza ngoma hiyo. Ni alama za nyayo ambazo zipo mpaka leo hii pale katika kijiji kinachofahamika kama Nyandekwa, huko katika wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Ni kama kilomita 10 tu kutoka makao makuu ya wilaya. Kuna nyakati Mwanamalundi aliweza kutengeneza mashimo ya mchezo wa bao juu ya jiwe kwa kutumia kisigino chake. Ni alama ambazo pia bado zipo katika kijiji cha Nyandekwa huko Kahama, Shinyanga. Mwanamalundi aliposhinda mashindano ya ndani ya kijiji, akaamua kuomba kushindana na wapinzani wakubwa zaidi walioishi katika kijiji cha Ngwagala katika wilaya ya Maswa, yaani wale watu waliokuwa ni maarufu na wanacheza haswa, mfano wakina Simike, wakina Gwanikinga, wakina Gwanilongo na mwanamke mwenye nguvu za kiganga anaitwa Gindunkima. Hawa watu wanne walikuwa hawana mpinzani katika ngoma, lakini Mwanamalundi akajitosa kushindana nao kwa mara nyingine. Mwanamalundi alipofika katika mashindano, aliweza kufanya miujiza kwa kuweza kujirefusha kama ngongoti asiye na magongo yoyote yale, na kisha akaanza kucheza huku akiwa ameficha uso wake kwa kitambaa cheusi kama kawaida yake alivyokuwa akifanya. Wakati anacheza ngoma akiwa na urefu wa ngongoti, baadhi ya watu waliweza kujaribu kugusa na kuifunua miguu yake ili wajue kulikuwa kuna nini. Wote waliothubutu kugusa waliweza kufa baada ya muda mfupi sana. Sasa yule mwanamke ambaye anatumia nguvu za kiganga aliyekuwa anaitwa Gindunkima aliweza kumrudisha Igulu ama Mwanamalundi kama alivyokuwa hapo awali, yani pasipokuwa mrefu kama ngongoti. Alivyofanya hivyo, kiukweli Mwanamalundi alipoteza pambano hilo. Mwanamalundi akaondoka Maswa na kwenda kijiji cha Nela ambako lilipangwa shindano lingine. Shindano hili Mwanamalundi alishinda. Kwa kuwa safari zake zote huambatana na jopo la wapishi wa chakula, ushindi huu ulimkwaza Gindunkima ambaye alikuwa ni mpinzani wake mkubwa. Sasa aliamua kuloga chakula ambacho kinaandaliwa na Mwanamalundi ili kisiive hata wakipika kwa wiki nzima. Ni kweli kabisa wapishi wa Mwanamalundi walilalamika kuhusu chakula hicho kutokuiva kabisa kwa muda mrefu na kuni zikaweza kukaribia kuisha. Hivyo wapishi wakaomba msaada wa kuni kwa Mwanamalundi. Baada ya wapishi kulalamika, Mwanamalundi akanyosha kidole katika pori fulani eneo hilo na kuambia wapishi waende wakaikate kuni aliyonyoshea kidole. Kwa bahati mbaya, wakati ananyosha kidole hakujua kama ndani ya pori kulikuwa na mifugo na wachungaji kadhaa ambao wote walikufa na kukauka kama kuni. Tukio hili la kukausha miti na kuua ng'ombe pamoja na wachungaji wake lilimuuzi sana Mtemi Masanja watatu, ambaye aliweza kuamuru askari wake waende kumkamata Mwanamalundi haraka sana ili awajibishwe. Askari wa Mtemi Masanja waliogopa sana kumkamata Mwanamalundi kuhofia kufa.
iliyolazimu kumkamata tu sababu walimwogopa zaidi Mtemi kuliko Mwanamalundi. Kabla Mwanamalundi hajakamatwa, aliweza kulijua jambo hilo kwamba lingeweza kutokea. Hivyo akaenda haraka kumwaga mama yake mzazi na kumwachia maagizo. Mwanamalundi alikamua maziwa kiasi fulani kwenye ng'ombe na kisha akampa mama yake na kumwambia, iwapo maziwa haya yataanza kuganda, ujue kuwa nipo katika hali mbaya. Iwapo yataganda kabisa, ujue kuwa nimekufa. Mwanamalundi akachukua shoka isiyo na mpini, kisha akaweza kuegamisha ukutani na akamwambia mama yake, iwapo nitakamatwa na kupelekwa kuuliwa, shoka hii itakuwa ikipanda ukutani nikiwa nimepelekwa kuuliwa. Tukifika eneo nitakalouliwa, basi hii shoka itapandisha hadi mwisho wa ukuta kuonyesha kuwa nimefika mwisho wa safari. Mama yake aliweza kuyapokea maagizo hayo na haikuchukua muda Mwanamalundi akakamatwa na askari wa Mtemi Masanja. Mtemi Masanja watatu aliamua kupeleka shauri hilo kwa watawala wa kizungu ama Wajerumani ili wamchukulie hatua Mwanamalundi. Uchunguzi ukafanyika na Mwanamalundi alionekana na hatia ya mauaji ya watu wasio na hatia. Adhabu ya kosa hili ilikuwa ni kunyongwa. Katika safari hii ya kunyongwa, Mwanamalundi aliambatana na Makongoro Igana ambaye alikuwa ni mtemi wa Ilemela. Mtemi huyu alikuwa ana hatia ya kuwachapa fimbo Wajerumani baada ya kupita upande usio sahihi katika njia kadiri ya utaratibu wa utawala wake. Mtemi Makongoro Igana kila alipokuwa akisafiri juu ya punda, mkono wake wa kuume ulikuwa umeshika fimbo ndefu sana. Fimbo hiyo ilikuwa inatumika kumchapia kila atakayepita upande wa kiume katika safari zake. Kwa bahati mbaya, Wajerumani hawakujua utaratibu huo wa Mtemi Makongoro. Siku Wajerumani walipopishana safari na Mtemi Makongoro, walipita upande wa kuume wenye fimbo. Mtemi Makongoro akawachapa fimbo wazungu hao kama ilivyo jadi yake. Wazungu hao walishindwa kuvumilia, wakamkamata na kumfungulia mashtaka yaliyoamuru mtemi anyongwe. Kaliyaya ni mtu wa pili aliyeambatana na Mwanamalundi katika safari ya kunyongwa. Huyu Kaliyaya alikuwa ni mtu aliyeonekana ni mwenye ushawishi mkubwa kwa watu wa jamii yake. Kukubalika kwake kulimfanya apate wafuasi wengi ambao walihofiwa kumpindua Mjerumani. Hivyo Wajerumani wakaona ni bora wamfungulie mashtaka ili wamnyonge kabla hajawapindua. Kaliyaya alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ila ni mwenye ushawishi mkubwa na kipenzi cha watu wengi sana. Mtu wa tatu aliyeambatana na Mwanamalundi katika safari ya kunyongwa ni Mtemi Italange wa huko Bugando. Mtemi huyu aliingia mgogoro na Wajerumani baada ya kuhodhi eneo kubwa la pwani ya Ziwa Victoria na bandari zake, kisha akakataa kuwapa Wajerumani. Ili kumnyang'anya utajiri huo, Wajerumani wakaamua kumfungulia mashtaka ili wamnyonge. Hakika Wajerumani walikuwa ni makatili sana. Zoezi la kunyongwa lilipofika, Mwanamalundi alikuwa ndio mtu wa kwanza kuvishwa kitanzi. Kamba iliweza kufyatuliwa ili Mwanamalundi auawe. Kamba ikakatika yenyewe. Zoezi la kumuua likaahirishwa. Baada ya kunyongwa akabadilishiwa adhabu. Ikaja zamu ya Mtemi Makongoro Igana. Mtemi alipowekwa tu kitanzi shingoni na kisha kufyatua kamba hiyo ili kumuua, ghafla kukatokea mfano wa sinema katika ukuta. Ni sinema ya kimiujiza iliyoonyesha matukio ya kivita miaka ya nyuma. Askari wakageuka kuitizama sinema hiyo. Sinema haikuchukua zaidi ya dakika moja ikaisha. Walipomgeukia yeye Mtemi Makongoro Igana, wakaona hana kamba shingoni. Huyu naye akawekwa pembeni na kuweza kubadilishiwa adhabu. Hakika kipindi hicho mambo yalikuwa ni blue blue, mambo yalikuwa ni ya moto sana. Ikaja Mtemi Italange, huyu alipoweza kuwekewa kitanzi shingoni, naye pia kamba ilifyatuka, akawekwa pembeni na kubadilishiwa adhabu. Ilipofika zamu yake Bwana Kaliyaya, kitanzi kilipofyatuliwa ili kumnyonga, hakika kitanzi kilimuua. Huyu hakuwa mwenye ulinzi wowote ule wa kishirikina. Ndipo mamlaka za Ujerumani zikaamuru askari wawapeleke watu hao watatu Tabora. Wakiwa njiani kuelekea Tabora, walifika huko Nzega na kuamua kupumzika kidogo chini ya mti mkubwa nje ya shule ya sekondari inayofahamika kama Chama. Askari wa Kijerumani wakawa wakimuuliza maswali mengi Mwanamalundi kuhusu nguvu zake, na kisha wakamwomba afanye muujiza wa mwisho kabla hawajafika katika gereza.
Mwanamalundi akawaambia askari kuwa bado ana uwezo mkubwa, hata huo mti waliopumzika ana uwezo wa kuukausha. Aliongea maneno hayo huku akiupigapiga mti huo. Kabla hajamalizia sentensi yake ya kuwa ana uwezo wa kuukausha, mti uliweza kukauka pale pale na majani makavu yakaanza kudondoka. Askari wa Kijerumani waliogopa sana tukio hilo. Walipofika Tabora mjini, Mwanamalundi na wale watemi wawili waliunganishwa na watu wengine wenye makosa ya uhaini na uhujumu uchumi, na kisha wakapelekwa katika kisiwa cha Mafia kutumikia kifungo cha miaka 3. Mwanamalundi akiwa gerezani aliwekwa chumba kimoja na Mtemi Makongoro Igana. Mtemi Makongoro akamuuliza Mwanamalundi, hivi huna namna ya kujiokoa mahali hapa? Mwanamalundi akamjibu kuwa kwa wakati huo hangeweza kujiokoa, ila kuna miujiza ya shoka na maziwa amemwachia mama yake. Mtemi akaweza kumuuliza Mwanamalundi kama ana miujiza yoyote mingine. Mwanamalundi akamjibu na kumwambia Mtemi Makongoro kuwa yeye anaweza kupanda viazi na mihogo na ikavunwa ndani ya dakika kadhaa na ikawa tayari kabisa kwa chakula. Wakiwa kisiwani hapo wakaweza kukubaliana kwenda ng'ambo ya kisiwa, kisha wakachukue mbegu za viazi na mihogo ili washuhudie miujiza hiyo ya kupanda na kuvuna viazi ndani ya dakika kadhaa. Kwa kuwa nyakati hizo wafungwa wa visiwani walikuwa wakiachiwa huru sababu hawataweza kutoroka, Mwanamalundi na Mtemi Makongoro walienda mpaka baharini ndani ya kisiwa hicho. Makongoro akiwa ameshika jiwe na Mwanamalundi akiwa ameshika fimbo. Makongoro alirusha jiwe mbali tena umbali mrefu sana baharini. Mwanamalundi aliyapiga maji kwa fimbo na kisha maji yakatenga na kuacha njia mpaka pale lilipoweza kutua jiwe. Walifanya hivyo mpaka walipofika bara, wakatafuta mbegu za mihogo na viazi na kuweza kuonesha miujiza. Kila walipokuwa wakitoroka gerezani waliacha vivuli vyao vilivyoweza kuonekana kama watu halisi. Kuna nyakati Mwanamalundi na Mtemi Makongoro waliweza kuonekana wakiwa Mwanza au Shinyanga, na gerezani pia muda huo huo waliweza kuonekana. Jambo hili liliwachanganya sana tena sana Wajerumani. Walipomaliza kifungo chao waliweza kurudishwa nyumbani kwao kwa ndege. Jamii ya Mwanamalundi ilipoona ndugu yao amerudishwa kwa ndege, wakaamua kumpa jina jipya, walimuita Mwenyandege, wakimaanisha aliyerudishwa kwa ndege. Mwanamalundi anaaminika kuwa ndiye Msukuma wa kwanza kupanda ndege. Wakati anarudishwa nyumbani baada ya kumaliza kifungo chake, mama yake alifurahi sana. Mama yake alifurahi kwa sababu maziwa hayakuganda kwa miaka 3, jambo ambalo lilionyesha kuwa huko alikokuwa alikuwa hai. Maziwa yalibaki katika ubora ule ule kwa miaka 3. Shoka ilianza kuteremka taratibu kwenye ukuta kadri Mwanamalundi alipokuwa anakaribia kufika nyumbani. Alipofika tu, shoka ilikuwa tayari imefika ardhini, kuashiria kuwa muda wowote Mwanamalundi atafika hapo, na ndivyo ilivyoweza kuwa. Aliporudi mtaani, Mwanamalundi hakuacha asili yake. Aliendelea kucheza ngoma maeneo mbalimbali. Sasa Mtemi Masanja, ambaye ndiye alisababisha Mwanamalundi kunusurika kunyongwa na hatimaye kufungwa, aliamua kumfukuza Mwanamalundi katika himaya ya utawala wake. Mwanamalundi akaamua kuhamia katika kijiji kilichokuwa kinaitwa Seke, ambapo huko Seke ni kwa mtemi aliyekuwa anaitwa Mahizi, ambako akaendelea kucheza ngoma na kufanya miujiza yake. Akiwa Seke katika wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, Mwanamalundi alifanya miujiza ulioweza kumwongezea heshima kubwa sana katika kijiji cha Seke. Wanakijiji wa Seke waliibiwa ng'ombe wengi sana na Wamasai kutokea Tabora. Wanakijiji wakataka kuenda kufuatilia ng'ombe hao usiku huo huo, jambo ambalo Mwanamalundi alikataa. Mwanamalundi aliwahakikishia wanakijiji kuwa ng'ombe hao wapo salama na watarudishwa salama tu siku ya kesho ifikapo asubuhi, na wala usiku hautafika. Kwa hiyo wasiende usiku kuwatafuta. Wanakijiji walikubali kutokana na kumwamini sana Mwanamalundi. Usiku wa siku hiyo Mwanamalundi akatuma nguvu zake zilizoweza kuwazingira Wamasai na kisha kuwafanya waweze kusinzia. Hata walipofuatwa asubuhi walikuwa wamelala fofofo. Wanakijiji wakawaua Wamasai hao na kisha wakarudi na mifugo yao. Mwanamalundi akapewa jina lingine ugenini, akaitwa Kishosha Mang'ombe Ng'aseke, ikimaanisha aliyerudisha ng'ombe za Seke. Kuna kipindi Mwanamalundi alivamia pori la mtemi wa Ng'ung'u aitwaye Chalia ili achimbe mizizi fulani ya dawa. Huyu mtemi Chalia aliweza kupata machale kuwa kuna uvamizi katika mapori yake, kuna mtu anachimba mizizi ya dawa. Mtemi akaondoka na kuelekea kule ambako machale yaliweza kumwelekeza. Ni kweli akamkuta Mwanamalundi akiwa anachimba mizizi ya dawa fulani. Mtemi akamuuliza Mwanamalundi, ni kwa nini umeingia katika utemi wangu bila kunijulisha? Mwanamalundi akajibu, wewe ni mtemi wa watu wote, ila mimi ndiye mtemi wa miti yote. Jibu hilo lilimkwaza sana mtemi Chalia, ambaye aliamua kurudi kwenye himaya yake kwa ghadhabu kubwa sana na kuwaamuru askari wake wamkamate Mwanamalundi ili aadhibiwe. Askari wakiwa wameambatana na huyu mtemi Chalia, walipofika porini eneo walilokuwepo Mwanamalundi hawakumkuta. Badala yake walikuta simba wengi wakiwa wamelala eneo hilo. Ilibidi watimue mbio kujiokoa wenyewe dhidi ya simba hao walioanza kuwafukuzia popote walipokuwa wanakimbilia. Walipofika kwenye himaya ya mtemi wakiwa salama, walimkuta Mwanamalundi amemaliza kula chakula chao na huyo anaondoka. Ilibidi mtemi amwache tu Mwanamalundi aondoke bila kumbugudhi kwa lolote lile. Mwanamalundi alikuja kufariki mwaka 1936 kwa maradhi ya kawaida na kuzikwa huko Ididi Jihu, huko katika kijiji cha Seke katika wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga. Alikuwa na umri wa miaka 44 tu. Tukio la kifo chake liliitwa Hangwitulo Gwashigela, ikimaanisha vita ya kuwakimbia Wamasai, ambapo hii ni kwa sababu wakati Mwanamalundi anakata roho kulitokea kishindo kikubwa kama tetemeko la ardhi. Watu wengi walikimbia hovyo kwa hofu kuwa labda Wamasai wamevamia eneo lao ili kuweza kuwaua. Baada ya kishindo hicho, giza likaingia ghafla, giza ambalo hata kuku wakaanza kurudi nyumbani, fisi wakaanza kutembea mitaani wakizani ni usiku. Hata baada ya mazishi yake, kaburi lake lilifuka moshi mwingi sana uliopanda mpaka juu ya mawingu na kutengeneza giza la muda mfupi. Mwanamalundi anakumbukwa pia kwa kuweza kutembea hewani bila kukanyaga ardhi, kujibadili kuwa kiumbe tofauti kama mnyama ama ndege, mti au jiwe, na uwezo wake wa kutembea juu ya maji au kuwa ndani ya maji kwa muda mrefu. Mwanamalundi ni mmoja tu wa watu mashuhuri katika tawala za Kisukuma. Kuna watu mashuhuri kabla yake wakina Nindwa, Italange pamoja na Sita. Hawa wote walikuwa ni watu wa miujiza kama alivyokuwa Mwanamalundi, ambapo makala hii iliweza kusimuliwa na Msukuma halisi na mwanahistoria wa Kisukuma aliyekuwa anaitwa Ng'wana Ibenge Shileki Mazege katika kitabu chake kinachoitwa Miujiza ya Kina Mwanamalundi, toleo la kwanza la mwaka 2015. Leo nikasema wacha turudishe muda nyuma tuzitizame historia za Tanzania. Mimi naitwa jimmygodfrey. Hii ni historia halisi ya Mwanamalundi wa Kisukuma na miujiza yake.